Mtazamaji wa Robi TV, leo ni siku nyingine, siku ya wananchi au wao wanasema ni Mwananchi Day. Kumbukwe juzi ilikuwepo burudani ya hatari hapa kutoka kwa Simba Sport Club, wameonyesha vitu vya hali ya juu, unaweza ukasema hivyo, baada ya kuona msanii mkubwa Mbosso Khan akiingia hapa dimba la Benjamin Mkapa kwa aina yake, kwa mtindo wa movie, unaweza ukasema hivyo. Na leo wananchi tumeona ni mapema, unaweza ukasema hivyo, lakini kumbukwe mechi ya juzi Simba walikuwa ishafanya balaa kubwa hapa, na tunataka kujua kwamba iwapo na wananchi leo watapiku au ni namna gani itakuwa. Hapa nimekutana na Mnandi JR, huyo ni shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club, na yeye amefika hapa, hatujui pengine amekuja kuwaunga mkono au amekuja kutazama nini hapa dimba la Benjamin Mkapa. Tumsikilize anasema nini. Bwana Mnandi, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa kunijalia pumzi, namshukuru Mungu niko salama. Leo ni siku nyingine ya tarehe 12, ndugu zetu pia wanakuja kwenye kilele chao cha siku ya wananchi kama wenyewe wanavyojiita, lakini sisi tunasema ni wahuni kwenye nchi, kwa sababu huwezi kuwa mwananchi alafu unakuwa sio mjenga nchi. Mwananchi ni yule mjenga nchi, yule sio jenga nchi maana ni muhuni kwenye nchi, yani mharibifu kwenye nchi. Ndio wao wenzetu. Kwa tumekuja hapa leo, mimi nasema ni kilele chao cha siku ya machifu duniani, kama sio Tanzania. Leo ni siku ya machifu Duniani.
Duniani.
Leo ni siku ya machifu. Kwa tumekuja kuona sherehe ya machifu. Kwa lazima tuwaone sherehe ya machifu kwa sababu hawa machifu ndio waliopigania uhuru katika taifa hili. Sasa hizi leo hawapo, lakini leo wanasherekewa hapo. Sababu ukiangalia kwenye hiyo jezi wenyewe wanaita jezi hiyo ni kalenda. Hapo kuna mwenge wa uhuru.
Upo.
Kwa hiyo mwenge wa uhuru maana waliopigania uhuru ni wazee wa zamani ambaye ni machifu. Hao ndio walipigania uhuru. Kina Mkwawa nadhani wanafahamu, kina Kinjekitile Ngwale, kina Kibasila na machifu wengine wote ambao ndio walipambania uhuru wa taifa hili. Kwa hiyo leo tunakuja kusherekea sherehe ya machifu ambayo ndugu zetu ndio wametoa hizo kalenda zao leo. Kwa mimi nasema waje vizuri, waandae vizuri sherehe yao, lakini wakae kijua tarehe 16 litawakuta jambo.
Bwana, sasa hivi ni saa 6 inaelekea. Juzi tuliona hapa Simba mitaa yote hapa ilikuwa imefunga. Na ilikuwa ni siku ya kazi, na leo ni siku ya kazi pia, ni Ijumaa, lakini tunaona mwitikio wa wananchi na wenyewe ni mkubwa. Wewe unaona kuna hali ya kuja kuwapiku tamasha la juzi la Simba Day, au unaona picha gani baadaye inakuja kutokea hapa dimba la Benjamin Mkapa?
Tamasha hili naona kama lile tamasha lililofanyika Mbeya kule. Ile tamasha lililofanyika Mbeya kule. Yaani linafanana na hili pale CCM Sokoine. Linafanana na hili.
Kwa nini?
Mbeya City pamoja na Azam. Bado mpaka saa hizi saa 6 karibia na dakika 2. Watu bado ni wa kawaida sana. Kati unajua ile juzi hapo barabara zote saa hizi ziko hivi. Mtu nyomi. Yaani saa 6 tu ndani washafika asilimia 75. Saa 6. Sasa hizi saa 6 walioingia ndani asilimia 25. Je, jiulize hizo asilimia 75 zitatimia? Na kama zitatimia basi ndio ile fungulia mbwa. Kwa sababu kama ungekuwa umekata tiketi kweli na leo ni sikukuu, saa hizi saa 6 bado saa hizi kweupe. Askari saa hizi wametia mikono mfukoni wana enjoy tu. Hata purukushani hakuna, maana watu ni wachache. Umeona bwana? Kwa hiyo hili la kwao halina hadhi kama lile, ndio lilikuwa tamasha.
Lakini juzi jana tumeona wanasema sold out, ikiwa ina maana kwamba tiketi zimeisha. Wewe unasema watu ni wachache. Wewe uchache ule unautoa wapi wakati wao wamebainisha kwenye tiketi kwamba tayari tiketi zote zimenunulika?
Tiketi watu wamezichukua, wameweka mfukoni, wanasubiri wakija hapa wakinywa supu, wanapewa tiketi, unapewa na mfuko wa simenti na kalenda ya machifu, naingia ndani kwenye sherehe yao.
Na mfuko wa simenti?
Kuna mfuko wa simenti, alafu kuna kalenda ya machifu ambayo yenye namba 90 90. Maana inawezekana usielewe, nikuelekeze. Ile ya kijani ile mtoko wa Jumapili na Jumamosi, ile naye kalenda ya machifu sababu ina namba 90. Maana miaka 90 wanaiadhimisha, si ndio happy birthday? Maana walipigania uhuru ni machifu. Kwa hiyo ndio wanalazimisha hapa. Kwa hiyo ukipewa kalenda ya machifu au utapewa mfuko wa simenti na tiketi yako, unaingia uwanjani kwenye sherehe yao ya machifu. Yaani sio ununue, unapewa mfuko wa simenti au kalenda ya machifu. Kati ya hiyo mojawapo utachagua uchukue ipi, kalenda ya machifu au ule mfuko wa simenti ule mweusi. Ule mweusi ni mfuko wa simenti. Kwa hiyo ukipewa ule, unapewa na tiketi, unaingia ndani. Kwa hiyo zile washazinunua wao wanazo mkononi kwa ajili ya kuwagaia. So watu hela zao. Watu wamekuwa wanashinda huko mtaani kama wanasajili laini. Wiki nzima wako kwenye miamvuli. Eti kweli mtu analazimishwa kukata tiketi? Na kati ni hali yake kuja kuangalia timu yao. Na mimi niwaombe tu mashabiki wao wabadilike, waachane na hizi scenario. Sawa, za kusubiri bure bure. Wakae mapema, wanunue tiketi zao mapema ili waamanishe. Uje tamasha tofauti na mechi za kawaida. Tamasha ni siku ya sikukuu yako. Kama siku ya sikukuu, haiwezekani saa hizi saa 6 watu una mmoja mmoja.
Mtoko.
Kweli kama saa 8 usiku. Tamasha itakuwa liwe na hadhi yake, saa hizi shamra shamra ziwe kubwa, lakini mmoja mmoja mmoja, hii maana yake nini? Maana yake bado hawana mapenzi na klabu yao, ila wana mapenzi na vitu vya bure. Waachane na hivi vitu vya bure, vina madhara.
Lakini Mnandi, sherehe yenu ilikuwa juzi.
Watumie gharama zao.
Mmemaliza tamasha lenu vizuri la Simba Day. Wewe kilichokuleta, wewe ni shabiki na ni mwanachama wa Simba Sport Club. Haswa kilichokuleta hapa leo asubuhi ni nini haswa, wakati tamasha hili halikuhusu kabisa?
Mimi nimeingia contract na CRDB Bank. Sawa, mimi ni ambassador ama kwa Kiswahili tunasema mimi ni balozi wao. Mashabiki wa klabu ya Simba, lakini hata mashabiki wa nyuma mwiko, kwa sababu nao wanasajiliwa nao kupitia benki hii ya CRDB. Kwa hiyo mimi binafsi ninakuwa ni balozi wa pande zote mbili. Balozi Simba Sports, lakini balozi na nyuma mwiko vile vile. Wao nawaambia kabisa wanahitaji kujisajili huku kwenye mifuko ya simenti, basi pia wanione mimi. Tawasiliana na wakala wa CRDB, tutaenda kuwafuata, tutaenda kuwasajilia. Lakini kwa Simba Sports yangu walichokifanya juzi, heshima kwanza kwenu mashabiki pamoja na wanachama klabu ya Simba. Lakini hii naenda kwa mashabiki kwa sababu ushakuwa mwanachama huwezi kujisajili na kadi ya mshabiki. Kwa hiyo kwa wewe mshabiki ambaye hujapata kadi yako ya CRDB, mapema sana, kwa sababu viongozi wameshaingia mkataba na hawa CRDB pamoja na NMB. Kwa hiyo ni mapema sasa, mimi nishapata huku ambassador ambaye ni ubalozi kwenu. Kwa hiyo na mimi mnanikubali na mimi nawakubali. Basi ni muda ni huu. Wanaweza kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii, basi wanitafuta kupitia Instagram 459 napatikana kule. Lakini Facebook napatikana kwa Mnandi Junior, neno la kizungu kabisa. Lakini kwa wale wanaotumia TikTok napatikana kwa Mnandi JR kwa ile kifupi cha Junior. Kwa hiyo unaweza ukanipata huko tukawasiliana. Kwa wale wanaotumia Kiswaswadu nipigie simu 0761 60 90 15 utanipata hapo. 0761 60 90 15 utanipata kwa wewe mwenye kiswaswadu. Lakini kwa wewe unataka kunitafuta Instagram, na wewe pia unatumia namba hiyo hiyo niliyoitaja hapo ya Vodacom. Utanipata Instagram, tutakuja tutayajenga vizuri. Kokote ulipo, uwepo Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, kwenye mikoa yote. Piga simu muda wote, saa 7 usiku, saa 9 alfajiri au saa 11 pia. Wewe piga simu, mimi nitawasiliana na wakala, hata 1000 mimi nitakuja nayo kokote mlipo. Ila mwanzie kuanzia watu 40 50. Ukishakamilika idadi hiyo ya watu na pesa zito ni 18,600 tu. Sio hela nyingi, lakini Unapata kadi ya ushabiki.
Unapata kadi.
Kama umenunua tiketi hapa ya mzunguko wa shilingi 7,000, umenunua mpaka 30,000, ushindwe kupata kadi ya mshabiki 18,600. Kwa hiyo ni mapema sana, nipatie kadi yako ya mshabiki kupitia Mnandi Junior, mfalme wa nyika. Kama balozi wenu kwenye kuwakilisha kuipambania timu, basi nawakilisha pia kupata kadi za mashabiki. Mapema sana, kateni kadi zenu. Ukinipigia simu ni mapema kokote ulipo, hata ukiwa chini ya shimo, mimi nitakuja na wakala hapo hapo. Lakini sio upande wa Simba, hata nyuma mwiko pia wanazo kadi zao za kukaa kwenye runinga wanashangilia na mai. Bilioni 100 wanashangilia kwenye runinga, hawaendi kwenye vikao. Pia nao vile vile naweza mkanitafuta nikawaletea mawakala huko pia.
Bwana Mnandi, kwa kumalizia, tamasha la juzi watu wanasema limevunja rekodi. Uwanja umezimwa, ni mara ya kwanza Benjamin Mkapa inakuwa katika muonekano wa vile. Una neno gani hasa kwa viongozi wa Simba hususan na management yote ambayo iliratibu jambo hilo la Simba Day, ambayo Simba Day ya pekee kwa miaka yetu sisi ambao tumekuwa na utambuzi mpaka tunafikia umri huu, ni Simba Day ya kwanza kuishuhudia. Wewe kama shabiki na mwanachama wa Simba, una neno gani hasa kwa Simba Day ya juzi?
Simba Day ni mwendelezo wetu wa matukio, kila siku sisi tunakuja kitofauti. Unajua Simba inaendelea kukua. Tulianza kwenye mikataba ya chini huko, lakini kwa sasa hivi unaona timu inaenda kuingia mkataba na kampuni ndani ya miaka mitatu bilioni 20. Ambaye Dewji yeye hizo alikuwa anaanza kuziweka sehemu ya uwekezaji, lakini sponsor tu anaingia anaweka bilioni 20 ndani ya msimu ngapi? Mitatu. Maana Simba inaendelea kufanyaje? Inaendelea kukua, lakini yeye Dewji tumpe kwanza heshima yake na kongole, maana yake ikaitoa Simba huko ilipokuwa nafasi ya 55 Afrika, lakini mpaka sasa hivi iko nafasi ya 5. Hawa sponsor wanakuja saa hizi kuweka pesa, heshima yake kwake Dewji. Pamoja inaonekana yeye anaenda kuwekeza kwa pesa ndogo, lakini ma sponsor wanakuja wanaweka pesa nyingi kwa muda mfupi. Bila yeye kuiweka Simba kwenye daraja, hao usingewaona. Sababu hapo nyuma walikuwepo, mbona hawakuingia Simba? Beti yao ya leo, MBet ya leo au SportPesa walikuwa leo? Maana wanakuja kuingia kwenye hivi vilabu kuona kwamba sasa hivi sasa mpira unakuwa Tanzania, mashabiki wanafuatilia vilabu vyao, na ndio maana wanakuja kuweka mzigo Simba Sports kwa sababu wanapenda mpira, na ndio maana wamekuja hapa, wamejaza uwanja, tena wengi wamenunua tiketi za kulanguliwa kwa gharama kubwa, na wamekuja na wameingia uwanjani. Sasa hii ni fursa ya wana Simba kokote mlipo kuendelea kuithamini timu yenu, kuendelea kuipushi timu yenu ili tuweze kufika nchi ya ahadi. Kwa hiyo wao wenzetu wameanzisha ili tamasha lao, ili tamasha lao hili la machifu. Hata mimi binafsi natakiwa kuja kulisherehekea kwa sababu wao machifu ndio wapigania uhuru, ndio wenye miaka 90. Sio Young African, machifu waliopigania uhuru ndio wao ambao leo tunakuja kuwasherehekea, sio wao waliokuwepo sasa hivi. Kwa hiyo mimi binafsi nimekuja kwa ajili ya kusherehekea sherehe ya machifu. Kwa hiyo na wewe uko mbali, njoo sherekea sherehe ya machifu. Na ikosaje sherehe ya machifu? Ni muda kuja kusherehekea. Lakini ukiniambia ule kwamba mwendelezo wa tamasha letu lilifana kuliko yaliyopita. Yaliyopita yalifana, kuna mtu alidondoka hapa na helikopta. Sasa nakumbuka Monde alidondoka na helikopta. Ndugu zetu wakaiga, wakamleta Harmonize hapa na kamba kataka kuteuka nyonga. Sawa, wao kila siku wanaiga iga. Mwaka huu kama unavyoona, tumezindua hamasa Iringa na wao wameenda wapi? Wameenda Mbeya. Tumeenda kuzindua jezi Superdome na wao kikao chao cha harusi wameenda kufanyia Superdome. Yaani kila sehemu wanatufuata, si ndio hicho kichwa wanachokitaka? Eti au ndio hicho kichwa wanachokitaka? Bali kila tunapokwenda wanatufuata. Sasa tukio tulilofanya juzi hapa, lile mwana ukome. Yaani ile unaweza kusema hii finali ya Champions League barani Ulaya au UEFA hii. Sababu watu taa zilivyozima kajua umeme umekatika. Kumbe zimezimwa kwa makusudi. Surprise ikaja hapo. Zaidi ya dakika 10 yani. Unaona vitochi tu kuonesha kwamba wana Simba wana balaa lao humu Benjamin Mkapa. Hasa wakaige show ya msanii Mbosso Khan alichokifanya, kaja kizombi zombi. Mbona msafara wake mpaka mabajaji yake yote ya kizombi zombi iliyoingia pale.
Kama movie vile.
Ile hatari. Yaani ile limeenda sana duniani.
Lile limeenda sana duniani. Mwakani tumesikia Man City wanaiga.
Eh?
Manchester United wanaiga. Liverpool wataiga. Bayern wataiga huko Spain. Mimi nakwambia wote wataiga. Barcelona ataiga.
Bwana Mnandi, najua unayo mengi, lakini hebu tutoe neno moja. Kuna wanasimba wa mkoa wa Mara, Rorya, wamepata ajali, karibia wanasimba 7 wamepoteza maisha. Naona wewe kama shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club, hebu toa neno la pole kwa familia na mashabiki wa Simba kote nchini na hasa mashabiki wa Simba mkoa wa Mara na wilaya ya Rorya kwa ujumla, kwa msiba ule ambao ni msiba mkubwa kwa wewe shabiki wa Simba na mwanachama wa Simba Sport Club, na sisi kwa kibinadamu kwa ujumla, msiba huu umetuumiza kama sisi wapenda soka. Hebu toa neno moja wewe kama shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club.
Binafsi kwanza niombe radhi kwenye hilo, kwa sababu hata jambo la kwanza atakuwa nianze na hilo. Ila kutokana hii shughuli ya machifu imenichanganya kidogo, ilinitoa kwenye reli. Utanisamehe wapenda soka, maana sio Simba tu, wapenda soka, kwa sababu hili ni jambo ambalo limetugusa kwa Watanzania wote. Ukiacha ule ushabiki wake wa Simba, Young African, lakini ni Mtanzania kama Watanzania wengine. Kwa hiyo hii pole niipeleke kwa Watanzania wenzetu kwamba wameshapatwa na msiba. Sisi kama wana Simba na Watanzania wengine wote wapenda soka tunatoa pole za dhati. Tunajua kabisa kwa sisi Kiarabu tunasema inna lillahi, tunasema kulu nafsi zalika mauti, na maana kila nafsi itaonja mauti. Huku tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maana yeye kwake ametuleta na kwake tutarejea pia. Kwa hiyo binafsi kila mmoja ni safari ndio hiyo hiyo, wao wametangulia lakini sisi tuko nyuma yao. Kwa binafsi tumuombe Mwenyezi Mungu awapeleke sehemu iliyokuwa salama, na sisi binafsi tutakuwa kwenye safari hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu familia yao, ndugu wa marehemu hao saba, basi huu ni wakati mgumu, awape moyo wa uvumilivu mpaka watapoenda kuwahifadhi wale ndugu zetu.
Bwana Mnandi, nashukuru sana.
Asante sana.